Mashabiki wamemwashia moto kweli kweli bidada Tunda baada ya kuanzisha penzi jipya na mpenzi mwingine David, lakini kilichowakera zaidi ni kwamba Tunda kuweza kuichukua akaunti ya mtoto wake ambaye aliweza kumpata akiwa na mzee mzima Whozu na kuweza kumpatia yule mshikaji. Hiki ndicho kitu ambacho mashabiki wameweza kuwasha moto kweli kweli, na wengi wameweza kumfuata DM na kuweza kumpa vile anavyostahiki, yakiwemo matusi na stori zingine. Sasa Tunda bana ameumia sana na amekuja kufunguka kueleza kwa undani zaidi kwa kile ambacho kimetokea, na watu hawajaelewa tu scenario ambayo iko pale. Je, mashabiki wamezungumza nini na Tunda pia amezungumza nini? Nikwambie karibu sana, tumia muda wako tu sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe iliyoandikwa chini ya video hii ili mradi wako kupata update na kile kitu kinachoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni muda rasmi kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa Tunda pamoja na penzi lake jipya, na kuomba sana subscribe YouTube channel yetu. Hii ni Bongo Recap. So ambacho kinaendelea sasa hivi bana ni Tunda kujiamulia mambo. Tayari ashajiamulia mambo na tayari ameshapata penzi jipya. Si kupata penzi jipya tu, bali kajiamulia mambo hadi kwenye issue nzima ya kuweza kugawa akaunti ya mtoto wake ambaye alipata yeye pamoja na mzee mzima Whozu. Sasa hizi taarifa zikimfikia Whozu itakuwaje? Yeye ni bado yeye ameachana na Tunda, lakini hajaachana na mtoto wake. Imagine, elewa, damu ni nzito kuliko maji, ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Sasa penzi la Tunda na Whozu lilikuwa la kitambo na lilianza muda kidogo, kipindi cha Whozu bado anajitafuta sana, na aliyekuwa anamiliki pesa zaidi yake ni Tunda. Naweza nikasema hata sasa hivi iko hivyo pia, kwa sababu Tunda ana pesa nyingi kuliko Whozu, na ukiona Whozu yupo kwa Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu ana pesa nyingi kuliko Whozu. That's seriously. Sasa tuseme kwamba Whozu analelewa ama vipi? Okay, tuachane na huko, tusifike mbali sana. Sasa baada ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, bidada Tunda ameweza kumtambulisha mume wake. Mume wake kweli? Hapana bana, ameweza kumtambulisha mpenzi wake kwa kuwa tayari anaingia naye kwenye haba nzito. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram hajaposti, lakini video ina trend. Jiulize hiyo video imetoka wapi na nani aliyerekodi na nani aliyeposti, kama hataki kuweka huku Instagram. Na ikumbuka mara ya mwisho huu bidada kuposti Instagram ni kama miezi kadhaa nyuma. Sasa watu wanajiuliza sana Tunda amepatwa na nini? Lakini swali kubwa ambalo lipo hapa ni kwa nini ameweza kuchukua akaunti ya mtoto wake kuweza kumkabidhi huyu mshikaji, na ni kwa nini Tunda amekuwa akibadilisha wanaume mara nyingi zaidi baada tu ya kuweza kuachana na Whozu ambaye penzi lao ndio lilikuwa maarufu zaidi na pia lilitumia muda mrefu. Hatujui before kulikuwa na penzi jingine pia labda, lakini hilo lilikuwa halifahamiki sana. Lakini hili hapa la Whozu pamoja na Tunda lilikuwa branded kutokana na story ambayo Whozu aliweza kuitoa hadi kuja kugombana hadi kuja kuendelea na mitikasi mingine. Sasa hivi yuko na David baada ya kutoka kwa Ndaro ameingia kwa David, lakini mashabiki wamekuja kumvagaa sana baada ya kuweza kutoa ama kumpa mshikaji akaunti ya binti yao. Sasa kuna wale wanaosema kwamba inauma nini kwa sababu yeye ni mtoto wake, nyie hamuhusiki kwa asilimia zozote zile na hamuhusiki kwa namna yoyote ile. Sasa mnafosi vipi muweze kuingia kule na mnafosi vipi ili mradi mkae kule, kitu ambacho kinaonekana kabisa sio serious na sio kweli. Sasa kwa nini ulazimishe kwenda kule kama wewe penzi lako halihusiani kabisa na kina Tunda wala Whozu, hamuhusiki kwenye ile familia? Mnampangiaje kuhusiana na bidada Tunda kwamba hiki kitu inabidi ufanye, hiki kitu inabidi usifanye? So mashabiki bana wamekuja kupitia ile video ambayo ilipostiwa na Juma Lokole kule ukurasa wake wa Instagram. Wameweza kufunguka mambo mengi sana, na wako wengine ambao wasema ngoja tumfuate Tunda huku huko DM tuweze kumpa yake kwa sababu anatuzalilisha wanawake wengi sana. Lakini baada ya hapo yote masimango na kejeli ambazo zipo, Tunda naye amekuja kufunguka kwa kile ambacho kinaendelea na akawaeleza A to Z kwamba wale wote wanaomshambulia inbox kwake waache mara moja, na kitu ambacho atakuja kukifanya ni kitu hatari zaidi. Hiyo exclusive nitakupa baadaye, lakini sasa hivi ngoja kwanza tuongelee mashabiki ambapo wameweza kuzungumzia na wameweza kumwataki moja kwa moja Tunda. Lakini kama ukitaka hiyo exclusive ambapo Tunda ameweza kuwajibu mashabiki zake, basi nakuwekea hapa hapa ndani ya Bongo Recap. So cha kufanya nini? Ni kubonyeza tu neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi, uweze kuwa kwanza kuweza kutazama video zetu na pia uwe familia kubwa zaidi ya Bongo Recap. Sasa hivi ngoja tuzungumzie mashabiki ambao wamepata uchungu mkubwa zaidi baada ya kusikia kwamba mtoto wake na Whozu, maanake sasa hivi wanamtetea zaidi Whozu na wamebezi kwenye upande wa Whozu kwamba mimi kama baba, sisi kama ndugu zake na Whozu hatuwezi kuruhusu moja kwa moja akaunti ambayo Tulifungua sisi kama ndugu na kumlea na kumjali binti yetu, inaenda kupelekwa kwa mtu mwingine kabisa. Ila ndugu zake na Whozu wana moto kweli kweli. So kupitia comment section hapa ya ile video ambayo iliweza kupostiwa na Juma Lokole, watu wameweza kumvagaa kweli kweli. Elewa neno kumvagaa, sio kirahisi, sio kawaida na wala sio kitoto, bali wameweza kuwasha moto kweli kweli kwa kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kimeweza kufanyika. Sasa miongoni mwa text ambazo watu wengi wamekuwa wakikasirishwa nazo na zimeweza kuwekwa humu ndani bana, ni kuhusiana na Bidada Tunda kwamba kwa nini ameamua kufanya mapema kiasi hiki hadi kupelekea maisha yakabadilika ghafla binivu. Kwa nini ameamua kuingia moja kwa moja kwenye hiki ambacho kipo sasa hivi? Kuna story gani ambayo ipo na kwa nini mambo yamekuwa kama hivi? Sasa kupitia ukurasa wa Instagram hapa bana, watu wameweza kuweka mambo mengi sana na pia wameweza kucomment vitu vingi sana. Ngoja nikusomee baadhi ya comment kutoka kwa mashabiki ambao walisema moja kwa moja wanaenda DM ya Tunda. Wao wanataka mvagee huko huko kwa sababu huku wanaona kama vile wanamlea na wanakwambia huruma sio malezi, hakuna kuleana kwenye vitu vya ajabu ajabu hapa, lazima kila mtu achane fact. Kuna huyu wa kwanza ambaye anakwambia kabisa caption yako ya kinafiki sana Juma, alafu Juma akaweka emoji za kutrendisha. Alafu kuna huyu jamaa anakwambia hiyo ni AI bana, sio uhalisia, hakuna ukweli wote ambao unaendelea hapo, hiyo ni AI. Kuna mwingine anasema pengine anampenda, elewa neno upendo. Anampenda kweli kweli, na ndio maana anasema kwamba alimpa hadi akaunti tunaona ya mtoto wake. Kuna huyu anasema yani sijui hata nachelewa wapi mpaka school busy, niliacha niache kujilaumu. Hatari sana. Kuna huyu anakuambia Super Nyamwela. Kuna mwingine anakuambia ila Juma eti wametoka wapi hawa, njooni huku hemu muone ile jambo linaloendelea hapa. Kuna huyu mwingine anakuambia msichana anatumia nguvu kubwa kuishi kutumia kipochi manyoya. Umeelewa hiyo comment? Atatumia nguvu kubwa sana kutumia pesa zake ili mradi aweze kuwapata wanaume. Sasa kuna huyu mwingine ila Juma Lokole eti kavumbua kipaji, yani we kama kujiamulia mambo tu umezidi. Bwana bidada ya Tunda inaonekana amevumbua kipaji kipya kuzungumzia na pia kuingia kwenye uhusiano mpya. Huyu hapa anaga mambo mengi sana. Huyu kutokea Mombasa atakuwa ana mambo mengi hivyo, kwa hiyo Tunda aendelee kumpenda kutoka moyoni. Kuna huyu mwingine anasema huyu kama sio wa Geita basi atakuwa ni Ushirombo. Watu wana matusi sana. Baada ya kuona mshikaji ametuzwa, amepewa vitu vya kutosha, wameanza kumchamba, anaanza kumwambia kwamba kile kitu ambacho kinaendelea hapa ni noma. Tunda anakwambia Tunda we mnunulie tu msosi anakuwa mke wako. Tunda ndo amefikia huko, tuseme kwamba Tunda hana pesa kiasi hicho hadi anakuja kuambiwa kwamba akinunuliwa tu msosi tayari anaingia kwenye uhusiano wa kimapenzi kirahisi hivyo. Mimi siamini kutokana na hili, au wewe unaonaje? Eti kwamba ni kweli tu Tunda ukimnunulia tu msosi tayari shughuli inaisha, yaani tayari unaenda kujipigia minyama, mipasi, minini. Maana kwa hiki ambacho kinaendelea hapa, washikaji wanasema kabisa huyu jamaa kama sio wa Geita huyu atakuwa ni mshikaji wa sehemu gani nyingine, kwa sababu anaonekana mshamba mshamba na pia sio mtu wa hadhi ya Tunda hata kidogo. So una maoni gani kwa hiki ambacho kimetokea? Tunda yuko sahihi kwa hiki ambacho ameweza kukifanya ama hayuko sahihi? Anaendekeza sana starehe kuliko maisha yake. Binafsi niandike kupitia comment section, lakini kama hujasubscribe basi vitu vingi vinakupita, bonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap.